Tumeona. Karim, moja kubwa la muhimu mtazamaji anatamani kujua ni sababu zipi hasa zimepelekea mchezo huu kuvunjika. Tumeshuhudia wakianza wachezaji pungufu, lakini pia kadri mchezo ulivyoendelea pia wakapungua zaidi na mchezo umemalizika kama hivi ambavyo tumeona. Matokeo yanakuwa yanaamuliwa vipi?
Yeah, of course ni jambo la kikanuni. Jambo la kikanuni. Timu ya Kitayosce wakati mchezo unakwenda kuanza walianza wakiwa na wachezaji wanane, na hiyo imetokana na sisi bodi ya ligi kupokea uthibitisho wa wachezaji wanane tu kwamba ndio wanaostahili kucheza mchezo wa ligi kutoka TFF. Kikanuni inaruhusiwa timu kuanza ikiwa na wachezaji wanane. Kanuni ya 17 ibara ya 30 inaeleza kwamba mwamuzi ataanzisha mchezo endapo timu itakuwa na wachezaji wasiozidi 11 uwanjani na wasiopungua 7. Na sisi tulianza hapa Kitayosce wakiwa na wachezaji wanane. Na kanuni ya 17 hiyo hiyo ibara ya 31 inaeleza kwamba itakapotokea sasa wale wachezaji ambao hawapungui 7, mmojawapo ama zaidi ikatokea tukio linawafanya washindwe kuendelea na mchezo, kwa maana wakapungua 7, mchezo huo utavunjwa, kwa maana utamalizwa na timu ambayo wachezaji wake wametimia wapo uwanjani itapata ushindi, itapewa alama 3 na idadi ya mabao 3. Lakini kama mabao yale sasa waliofunga yamezidi, maana yake yale mabao ambayo wamefunga ndio watakayopewa pamoja na alama 3. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Utaona kwamba wakati mchezo unaendelea, golikipa pamoja na mlinzi wa Kitayosce waliumia, na sasa kufanya wachezaji 6 pekee kubakia uwanjani, na kama nilivyosema, nilivyotaja hiyo kanuni, basi sisi mwisho wa siku tulifuata hiyo kanuni na waamuzi wakamaliza huo mchezo kama ilivyotokea.
Mashabiki wa soka hasa mashabiki wa Azam FC kubwa zaidi wanataka kufahamu mabao matatu yaliyofungwa, Dube na Faisal ndio wameweza kuyafunga hayo. Faisal magoli yake yatahesabika, pengine aanze kuhesabika kama top scorer wa msimu huu kutokana na kwenye hii mechi yao ya kwanza.
Ya, ni mabao ambayo yanahesabika. Wameshinda mabao 4 na hayo mabao 4 yanahesabika kwenye msimamo wa ligi utakaotolewa na bodi ya ligi muda mfupi kuanzia sasa yataonekana. Kwa hiyo ni mabao halali. Kwa hiyo mchezo umemalizwa hapo ulipoishia, na ndio sababu nimesema kama wangefunga mabao pungufu ya hayo matatu wangepewa ushindi na mabao 3, lakini kwa sababu yamezidi basi wanapewa hayo mabao 4. Kwa hiyo wafahamu hivyo kwamba mchezaji alifunga mabao 3, na ndio maana umeona amekabidhiwa mpira wake hapa. Taratibu zingine zote zinaendelea kama kawaida.
Shukran Karim.
Asante sana.